Kwa mujibu wa sayansi yao, sio kwa mujibu wa uelewa wa T.R.Msigwa. Kwa sababu T.R.Msigwa mfumo huu si ukubali, lakini ndio upo duniani na unakubalika na wana nguvu sana, na wanaweza wakakufanya chochote kutokana na nguvu walizokuwa nazo, au wanaweza ukamwamrisha kiongozi wako wa nchi afanye chochote kutokana na nguvu walizokuwa nazo. Lakini bado mimi si muumini wa mfumo huu. Lakini sikukatazi wewe wala sikushawishi wewe upingane na mfumo huu, ila nachosema ukitumia 4A9 vizuri kwa utaratibu mzuri, mafanikio ni popote duniani utayapata. Kama huyu dada yangu yuko Amerika, mi uso wake siujui, yeye ananijua kupitia TikTok, YouTube na mitandao mingine. Haya ni mafanikio ameyapata. Ukitizama mwezi wa 6, mwezi wa 5 na mwezi wa 8, wanasayansi wa Marekani wanashangaa, hawana nguvu hiyo. Afrika nguvu hiyo tunayo. Ni kuto kujikubali, uzezeta, ulimbukeni tulokuwa nao, waliokuwa nao wasomi wa Tanzania na nchi za Afrika, ndio wanachofanya tusing'atuke katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Tanzania kwa dawa zilizosajiliwa na nguvu ya dawa zetu, hatuna haja ya kuhangaika kwa swala la HIV. Ni mabazazi wachache tu kwa zile yale wanayo ile mitazamo yao, lakini ukitizama unaona kuna nguvu fulani ambayo haina maana, haina maana. Hatimaye hawa watataka kujua kwa sababu nguvu yao, na wao umemwita bwana, inalazimika tukuite tuzungumze, kwa sababu wanajua nguvu zao ni tofauti na hichi kinachoonekana. Na dada ameapa hajaweka kitu chochote, hata aspirin ya kizungu hajaweka kwenye kinywa chake. Anatumia 4A9, anatumia na 4A5, na ameniomba leo nimtumie 20 4A9. Hii ni Amerika, sio Chalinze, sio Dodoma, sio Morogoro. Kanitumia Amerika. Inawezekana. Ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, teka kosea, nimemwambia ukitaka kufikia malengo niambie Msigwa, nimetoka hatua moja nimekwenda hatua nyingine, lakini nimefikia hapa. Najua ile pressure, kwa sababu yeye mumewe alikuwa ni positive muda mrefu, yeye akawa negative. Lakini kuna mtu anaamua kuwa na mume kwa sababu awe na mtu wa kuzungumza naye, awe na mtu wa kusaidiana naye. Maisha ya usingo ni maisha ya hovyo tu, yanaandaliwa na wazungu, lakini wenyewe yanawavuruga. Ni baadhi ya watu ambao hawajitambui na watambui, ndio mtu anajisifu kujiita yeye single mother. Ni ukiona mtu namna hiyo ujue jibi yake ni ya kusikitisha sana. Haiwezi ikafanya kazi hata masaa 12. Jibi yake ni ndogo. Na utajikuta watu wengi sana hawa kwenye kinywa chao lugha ya Kiingereza ni nyingi sana. Ujue tu hawajapata uhuru wa kiakili na hawaelewi dunia inavyokwenda, na hawaelewi kwa nini watu wa kimagharibi wanaiasisi hii mifumo. Wao ni maarufu kudandia gari wasiojua linaelekea wapi. Tunao katika nchi za Afrika, tunao Tanzania. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kukueleza vitu viwili. Ni vizuri ukathamini unachofanyiwa, ukafuatilia unachofanyiwa, ili uone ulikuwa wapi, uko wapi, unaelekea wapi. Hichi kitu cha kwanza katika nukta hii. Lakini nukta ya pili, sikubaliani kwa dhamira njema kabisa, na nitapokuomba ushahidi, kama una nia safi utanipa ushahidi, lakini wewe mwenyewe utaona aibu. Kwa mfano, huyu alianza kulalamika, lakini aliponipa ushahidi, nilivyomuuliza akaomba radhi, kwa sababu dawa zinazotumika Amerika, wenzetu wana njia mbili, wana sindano, wana vidonge. Unaweza ukakubali kuchomwa sindano, unaweza ukakataa sindano ukakubali kuchomwa, yani kumeza kidonge. Kwa kuna njia mbili, utachagua Ipi inakufurahisha? Sasa huyu zote hakukubali na zote nguvu yake. Mimi nilipeleka kijana Uingereza. Waingereza katika ushahidi walionipa wanasema wakimaliza 30,000 virus siku hiyo wanafanya sherehe ya ajabu. Tena unazungumzia mwaka, uzungumzii miezi kadhaa. Sasa ona nguvu ya 4A5 tokea mwezi wa 5 hadi mwezi wa 8. Hatujamaliza mwezi wa 8. Tumetoka kwenye kiwango hichi, tupo kwenye kiwango kile. Inawezekana kuna mapungufu ambayo wewe unayo au hufanyi vyema vizuri. Tutumie falsafa, tuzungumze. Tukizungumza tutagundua wapi kuna changamoto, nini tufanye ili tuondokane na changamoto hiyo, tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Na lengo tunalokusudia ni kupata taafifu ya changamoto inayokukabili kwenye safari yako ya maisha. Hili si jambo jema hata kidogo. Ukiona mtu anajisifu kwa kuwa yeye ni positive, aidha anatumika namba moja, au aidha hajitambui namba mbili, au aidha vidonge vimeshaharibu akili yake. Ndio maana wenzetu wa kimagharibi ukila ARV wanapima akili yako.